Naam, waziri wa usalama amemkashifu Raphael Tuju akidai kutoweka kwake kama njama ya kujiteka nyara ili kupata huruma ya umma. Tuju ambaye alitoweka tangu Jumamosi ameonekana akiwa salama eneo la Karen Lang'ata na kudai alikuwa akifuatiliwa na watu wasiojulikana. Tuju hatimaye alikamatwa na maafisa wa usalama na anazuiliwa kwa kituo cha polisi kwa upelelezi zaidi.
Ati Tuju amepotea. Nikasema ati nikaambia DCI amepotea. DCI akaniambia familia yake wanasema amepotea, lakini uchunguzi wa serikali ako kwa nyumba yake analala. Si unajua hata serikali inajua uko wapi, si ndio? Umelala wapi, saa ngapi na nani na hiyo mambo yote. So akaniambia, waziri, usiwe na wasiwasi. Huyo mtu alizima simu na mara ya mwisho kuzima simu yake amezima kwa nyumba yake na ni bedroom na amejifungia pale. Nikamuuliza DCI, siuende pale sasa uulize kwa family. Asema hapana, familia yake wamefunga gate. Wamesema walienda police station wakaripoti ati amepotea, lakini wakasema msikuje nyumbani. So today the IG aliamurisha police kwenda kwake kwa lazima, because somebody cannot incite the public and to cause unrest in this country in the name of abduction. Going to create a very bad culture in this country where people abduct themselves so that they can gain sympathy and to put government that the government is in bad light.
Being followed, because it's easy to know when you're being followed. You drive, you slow down, they slow down, you overtake, they try to overtake. And after that incident, of course, I reported to Karen Police Station, and the reference OB that's on Friday is 21/21/03/2026. And I did explain to them that I was a little bit concerned and worried that I'm being followed. I know Karen well. I branched into Nandi Road. They were not able to branch into Nandi Road. If you go, you can see how that road is structured there. So it meant that they either had to turn and face the oncoming traffic to follow me, or they had to go round. That's how I lost them. Of course, I went into some roads within Karen, and I realized that since I was being followed, I'd already reported to the police. I abandoned the vehicle there. I want to thank Kenyans, but I also especially want to thank a family in Kiambu, the boundary between here and Kiambu, that were able to give me shelter. They didn't care what my tribe is. They just saw me as a human being until yesterday.